Sana katika kuandika historia hii muhimu katika wilaya yetu ya Chunya, kufungua soko hili ambalo litakwenda kutuongezea uchumi, mzunguko wa biashara utakwenda kuongezeka, lakini vile vile tunakwenda kutekeleza majukumu yetu ya msingi kama serikali kuona kwamba utoroshaji wa madini tunakwenda kuukomesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili mchakato wake mzima tuliuanza Januari. Mimi mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tuliketi tukajadili kuona namna gani tunaweza tukafanikisha swala hili muhimu sana, na ni agizo la Mheshimiwa Rais. Wakati huo tulitarajia kufanya soko hili katika jengo la NMB, lakini kulingana na taratibu mbalimbali za kazi zetu ilishindikana kufanyika kwa wakati, na mpaka Mheshimiwa Rais alipofika kwetu kututembelea siku 5 zilizopita na kututaka ndani ya siku 7 tutumie namna yoyote ile tuone soko la madini linafunguliwa wilayani Chunya. Kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, tuliweza kushirikiana kwa pamoja na tukaona kwamba mahala hapa ni mahala sahihi panatufaa kuanzisha soko hili la madini. Kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini ninawashukuru zaidi kamati ya usalama ya wilaya ya Chunya. Tumeshirikiana vizuri sana kuona kwamba tunatekeleza kwa wakati tamko la Mheshimiwa Rais kwetu. Tulipewa siku 7, leo ni siku ya 5, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kutimiza tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Pamoja na kamati ya usalama ya wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitapenda ufahamu mchango mkubwa ambao nimeupata kutoka kwa wachimbaji wenyewe. Nguvu zao, fedha zimetufikisha hapa pia. Ni ushirikiano mzuri ambao tunaishi hapa Chunya kwa pamoja. Hili jengo ni jengo la mtu binafsi, tumekodi. Kwa hiyo kodi tuliolipa hapo ni milioni 18 kwa mwaka mzima, kwa maana hiyo floor nzima kwa mwezi mmoja ni milioni 1.5. Na fedha hizi zimechangwa na hawa wanunuzi wa dhahabu. Lakini vile vile ningependa Mheshimiwa mgeni rasmi tambua kwamba shughuli zote, ufanikishaji wote unaouona hapa umegharimu fedha, lakini fedha hizi wachimbaji hawa hawa ambao ni dealers zaidi walijishirikisha wenyewe wakachanga, tukaweza kuboresha eneo hili na kufanya tukio hili muhimu la kuandika historia wilayani Chunya liweze kukamilika. Kwa kusema haya, niseme kwamba ndugu zangu mnaochimba na kuuza dhahabu Chunya, ninawashukuru sana, na pia ningeomba tuendelee kushirikiana kwa pamoja na niweze kuwatia moyo. Kuanzishwa kwa soko hili ni fursa muhimu sana kwetu sisi tunaojishughulisha na uchimbaji wa madini na ununuaji wa madini katika wilaya yetu. Lakini ninampongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye baada ya mashauriano akaona kwamba masoko haya yafunguliwe, kama alivyokwisha kuongea hapa mwenyekiti wetu wa tume. Nina uhakika pato hili la taifa linakwenda kuongezeka kwa udhibiti huu ambao tunauanza sasa leo wilayani Chunya na katika kote ambako wamefungua masoko. Kupitia hayo niseme kwamba tunatarajia kuona kwamba Wizara ya Madini mnakwenda kuongeza pato la taifa kwa sehemu kubwa sana. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema kwamba kwa utaratibu mzuri ambao tumeanza leo hii baada ya uzinduzi, wachimbaji sio lazima ukamtumia broker kuleta dhahabu yako kwa dira. Wewe mwenyewe pia unaweza kuja moja kwa moja sokoni kuleta dhahabu yako.
Na leo tumeanza na dhahabu, lakini Chunya Mungu ametujalia tuna madini zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo soko hili tutakavyoendelea kulitumia, madini yote hapa ndo kitakuwa kituo chake cha mauzo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokutambulisha awali wakati na kutembeza jengo hili, tunalitumia kwa muda wa sasa hivi tu. Tuko hapa kwa mwaka mmoja, tumetoa kodi ya mwaka mmoja. Tunatarajia baada ya mwaka mmoja tutakuwa tumejenga jengo letu, jengo ambalo litakuwa ni one stop center.
Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Rais wa FEMATA ndugu John Ibina kwa Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa taasisi yetu ambayo kimsingi imebeba uwakilishi wa wachimbaji madini wengi zaidi nchini. Nawapongeza sana mkoa wa Mbeya na wilaya ya Chunya kwa kufanikisha agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kufungua soko hili muhimu katika ukanda muhimu wa kihistoria kwa uzalishaji wa dhahabu. Pongezi hizi za pamoja ni kwa mamlaka na tume, Wizara ya Madini, uongozi wa mkoa, wilaya ya Chunya na wadau wachimbaji, wanunuzi na maafisa husika wa madini. Napenda kutumia fursa hii adimu kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuomba kwako Katibu Mkuu ushirikiano huu uendelee, na hili ni kwa sababu kila jambo limepangwa likapangika. Adha kama ipo ni ndogo juu ya uelimishaji wa husika. Kama ilivyo ada, wengi wanaoshiriki katika swala la madini ni watu wazima, na hivyo elimu ya watu wazima inaweza ikaenda vizuri kwa kurudia na kurudia. Lakini pia napenda kuweka wazi kwamba utoroshwaji wa madini ni wazi, nikizingatia kauli zote za Rais toka tarehe 22 ya Januari mpaka leo katika awamu hii ya utekelezaji. Nategemea ushirikiano wa wizara kama mnavyotutendea utaendelea, lakini pia ni waase wachimbaji wenzangu wote na wanunuzi wote na washiriki wote wa shughuli za madini kwamba hatuna nafasi tena ya kurudi nyuma na hatuna nafasi wala hatutegemei tena kwamba utoroshaji utaendelea. Kila mtu ajiandae, safari hii imeanza, taifa lazima lipate na nyinyi mpate kwa sehemu.
Kutambuliwa kupitia uanzishaji wa masoko ya madini kutapunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za wachimbaji wadogo na kuongeza wigo wa mapato kwa nchi. Naomba nitoe wito kwa wachimbaji wote na wafanyabiashara wa madini kwamba endeleeni kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali katika kutekeleza majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali. Na niwaombe sana watumishi wa serikali, katika dawati lako, katika sehemu yako ya kazi, wewe unayehusika kuhudumia sekta hii, uwajibike kikweli kweli. Tubadilike, tusione kutekeleza wajibu kwa kusukuma jukumu au kulichelewesha, bali hakikisha mteja wako ameondoka ameridhika. Ndugu wachimbaji na wafanyabiashara madini, serikali inachukua hatua zote kwa lengo la kuziba mianya ambayo imekuwa chanzo cha utoroshwaji wa madini, ukwepaji wa kodi na hivyo kusababisha biashara nzima ya madini ambayo ilikuwa inafanyika kiholela katika maeneo mengi nchini. Napenda kuhakikishia kwamba serikali imejipanga vyema katika kuhakikisha vikwazo vyote vilivyomo katika mnyororo wa biashara ya madini vinaondolewa kwa lengo la kukuza sekta hii na kuwanufaisha Watanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika wilaya yako ni maeneo yanayoongoza kwa uchimbaji wa madini nchini, na ninatambua kwamba Chunya peke yake kuna leseni za utafutaji madini 161.
Leseni 1035 za uchimbaji mdogo madini, leseni 6 za uchimbaji wa kati na leseni 2 za uchenjuaji, leseni 3 za biashara ya madini yani dealers na leseni 19 za biashara ndogo za madini yani brokers. Na nina taarifa kwamba wastani wa uzalishaji wa dhahabu kwa mwezi kabla ya soko hili kuwepo ilikuwa ni kilo 20.